Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora waja kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakazokuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zinazua mijadala na kutrend kinoma noma. Hii ni baada ya bwana mkubwa Whozu na baby mama wake wa zamani ambaye ni mzazi mwenzie, hapa namzungumzia mwanadada Tunda bana, kuungana na kumjibu mwanadada Wema Abraham Sepetu ambaye hivi sasa ni ex wa bwana mkubwa Whozu underscore, ambaye amemshushia kichapo bana siku za hivi karibuni na kutrend kinoma noma kwa mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba penzi lao limevunjika licha kuwa na mambo mengi sana ambayo alikuwa anazungumza wakati wapo katika mahusiano. Kwa maana kwamba tuliona mwanadada Wema Abraham Sepetu akizungumza kusema kwamba hata iweje hataweza kuachana na bwana mkubwa Whozu, lakini vile vile naye Whozu pia naye alimjibu mwanadada Wema Abraham Sepetu kipindi kile wakati wapo kwenye mahusiano kusema kwamba hata iweje bana hataweza kuachana mwanadada Wema Abraham Sepetu, na kama itatokea wataachana basi atajirusha baharini, kwa maana kwamba atajiua bana kisa penzi la mwanadada Wema Abraham Sepetu bana. Kwa hiyo maneno haya sasa hivi yamebaki tu kuwa historia, na hii ni kutokana na hiki ambacho kinaendelea hivi sasa baada ya bwana mkubwa Whozu bana kumshushia kipigo mwanadada Wema Abraham Sepetu na kutimka bana kwenda kwa baby mama wake wa zamani, hapa namzungumzia Tunda Kapasino bwana, na penzi lao kuendelea kunoga kinoma noma. Kwa hiyo tuliona siku ya jana mwanadada Wema Abraham Sepetu akiwa amemjibu mwanadada Tunda Kapasino na kumwambia kwamba haya sasa nimekuachia mpenzi wako ambaye ulikuwa unahangaika kumrudisha, umeloga sana mpaka kufikia hatama ya kumrudisha mpenzi wako ambaye alikuwa chini yangu. Sasa nimeamua kukuachia kile ambacho nilikuwa nacho, uone kama nafaidika, uendelee naye bwana. Kwa hiyo kwa kauli hiyo ambayo mwanadada Wema Abraham Sepetu ambaye amemjibu mwanadada Tunda Kapasino, na tukaona pia mwanadada Tunda naye ameonesha kama vile naye pia amemjibu mwanadada Wema Abraham Sepetu baada ya kuposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba hivi sasa niko single na niko tayari kuwa katika mahusiano na mwanaume yoyote yule, hata kama alishawahi kuwa ex wangu, kwa maana kwamba kama vile amekuwa amempokea bwana mkubwa Whozu baada ya kuondoka kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu bwana. Kwa hiyo tokea juzi, jana na leo mambo yamekuwa mengi sana, na tunaona sasa siku ya leo baada ya bwana mkubwa Whozu bwana kukutana na baby mama wake Tunda Kapasino, tuliona picha zinasambaa sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa siku ya leo bana wawili hawa wameungana bana kumjibu mwanadada Wema Abraham Sepetu bana. Ni kitu ambacho kimeendelea kuzua mijadala mingi sana kwa mitandao hiyo ya kijamii, watu kusema kwamba kweli bana mapenzi ya wasanii yamejaa unafiki na ni mapenzi ambayo kiukweli hayatakiwi kuyafuatilia kila siku, maana huenda yakakuumiza bana. Mahusiano ambayo kama vile yamekuwa hayana guarantee, kama vile wamekuwa ni watu ambao wakiwekeana mikataba bana, inapokuwa mikataba imeisha basi kila mtu anaseparate kufanya maisha yake, na ndio hiki ambacho kimetokea kwa bwana mkubwa Whozu bana na mwanadada Wema Abraham Sepetu bwana. Hivi sasa tunaona bwana mkubwa Whozu anarudiana na baby mama wake bana, hapa namzungumzia Tunda Kapasino ambaye wamezaa mtoto mmoja anajulikana kwa jina la Lola bwana. Kwa hiyo kwenye moja ya caption ambayo ameachia mwanadada Tunda Kapasino bwana akimjibu mwanadada Wema Abraham Sepetu juu ya yeye kurudi, amini Tunda kurudi kwake, tunaona caption kwenye ukurasa rasmi wa mwanadada Tunda Kapasino wa Instagram upande wa Insta story ameposti kusema ya kwamba tayari mume amesharudi kwake, na kiukweli kitu ambacho yeye alikuwa afahamu huyu ambaye alikuwa naye ni ngumu sana watu ambao wamezaa kuachana. Kwa hiyo angechukulia mfano mzuri wa penzi la bwana mkubwa Rayvanny na mwanadada Faima, tuliona alihangaika mpaka sasa wamerudiana. Kwa hiyo ni ngumu sana mtu ambaye umezaa naye kuachana naye, ni ngumu sana. Kwa hiyo ilibidi hicho kitu akae nacho kichwani, na alikuwa anatamba tu na mwanangu kuona kwamba kama vile amezaa vile mtoto. Kama anaona kuzaa mtoto rahisi, basi azae wa kwake kuliko huyu ambaye alikuwa anatamba naye hivi sasa kwa mitandao ya kijamii na hataweza kumuona tena. Imekuwa mwanzo na mwisho kuonana naye. Tulikuwa tumeenda kwenye kipindi chake cha mapishi, kumbe kile kipindi anamuona Whozu ndo alikuwa anamtamani bwana. Hehe, na kwa cheki cheko ambacho aliachia mwanadada Tunda Kapasino kuonesha kwamba kama vile anamdisi mwanadada Wema Abraham Sepetu kwa hiki ambacho kinaendelea baada ya kumrudisha mwanaume mikononi mwake bwana, kusema kwamba kama anaona ya kwamba kuzaa ni rahisi basi azae wa kwake kuliko kutamba kwa mitandao ya kijamii na mtoto ambaye sio wa kwake. Na kweli tuliona kipindi kile ambacho Wema Abraham Sepetu yupo na mahusiano na bwana mkubwa Whozu bwana, tuliona alikuwa anatamba sana na mtoto Lola, alikuwa anapiga naye picha, na hata kwenye ukurasa rasmi wa mwanadada Wema Abraham Sepetu bwana amefuta picha zote za bwana mkubwa Whozu, lakini picha ya Lola na video ambazo alikuwa naye Lola bado Ameziachia. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kinaendelea, huenda naye pia sasa mwanadada Wema Abraham Sepetu akazifuta, kwa sababu ameonekana kama vile ameonyesha shobo kwa mtoto wa Tunda Kapasino bwana, kumwambia kwamba kama anaona kuzaa rahisi basi azae wa kwake kuliko kutembelea upepo na nyota za watoto wa watu ambao hawamuhusu bwana. Ni kitu ambacho huenda ikawa ni maumivu kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu, kwa sababu tunaona ni mwanadada ambaye amehangaika kwa muda mrefu sana kutafuta mtoto na alizani ya kwamba huenda Whozu akawa ni mwanaume pekee ambaye atamzalia mtoto maskini, lakini tunaona imekuwa tofauti na matarajio yake. Mbadala wake tunaona sasa Whozu ametimka kurudi kwa baby mama wake Tunda Kapasino, ambao penzi lao bana limerudi na upya na kusema kwamba kweli tunaamini ya kwamba watu ambao wamezaa bwana ni ngumu sana kuachana. Haya ni maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho kinaendelea. Lakini kwa upande wa bwana mkubwa Whozu naye kupitia ukurasa wake wa Instagram tunaona siku ya leo naye pia amepost kupitia Insta story, ameachia bonge moja la caption ambalo limeonyesha kwamba kutoboa yale ambayo alikuwa anapitia kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu na kusema kwamba Wema Abraham Sepetu bwana alikuwa analingia ule uwema wake, kwa maana ya kwamba tuliona Whozu alikuwa anakaa kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu. Kwa hiyo huenda ikawa labda kwa hiki ambacho amekiandika bwana mkubwa Whozu, Whozu alikuwa anapitia mateso kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu ya kunyanyaswa, na hii ni kutokana na bwana mkubwa Whozu kukaa kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu, kwa maana kwamba kumtegemea kwa kila kitu. Kwa hii caption ambayo ameandika imeonyesha kwamba kama vile alikuwa anapitia manyanyaso kutoka kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu, na watu kusema kwamba huenda ikawa ni kweli bwana, kwa sababu wanawake wanapokuwa na kijifedha fulani au wanapokuwa na jina wamekuwa wakiwasumbua sana wanaume ambao wanawaweka vibenteni. Kwa hiyo Whozu alikuwa amewekwa kibenteni kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu na kutembelea upepo wa Wema Abraham Sepetu, na ndio maana alikuwa anapitia magumu yote ambayo ameyapitia, na ndio maana akaona kwamba ni bora basi sign out kwenye mapenzi ambayo atanyanyaswa na kuteseka kwenda kurudi kwa baby mama yake wa zamani ambaye aliishi naye katika furaha fulani. Na kuna msemo ambao unasema ni heri kula ugali na chumvi sehemu yenye amani kuliko kula ugali na nyama na kuenjoy sehemu ambayo yenye manyanyaso na mateso. Ndio hiki ambacho kimetokea kwa bwana mkubwa Whozu. Ameona mambo yasiwe mengi na kusign out kwenye penzi la mwanadada Wema Abraham Sepetu na kurejea kwa baby mama wake. Hapa namzungumzia mwanadada Tunda ambaye sasa hivi naye pia anaendelea kutamba kwa mitandao ya kijamii na kumwambia Wema ya kwamba angeona mfano wa bwana mkubwa Rayvanny na baby mama wake Faima baada ya Rayvanny kuondoka kwa mwanadada Paula kurudi kwa baby mama wake Faima bwana. Kwa hiyo angefuata ule mfano basi angeelewa kwamba mtu ukizaa naye ni ngumu sana kuachana. Ndio hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, ni kitu ambacho kimezua mijadala mingi sana na watu kumpa pole mwanadada Wema Abraham Sepetu kwa hiki ambacho kimemtokea, kwa sababu aliamini ya kwamba Whozu ndio sehemu ya maisha yake na kutamani ya kwamba angezaa na bwana mkubwa Whozu. Kumbe zilikuwa ni porojo na propaganda ambazo bwana mkubwa Whozu alikuwa anatamani apate kitu tu kutoka kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu. Sasa baada ya kuona amekipata akaachana naye na kufanya maisha yake bwana. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii bana. Wewe mpenzi mfuatiliaji wangu wa Media, unadhani kwamba hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwenye mitandao hii ya kijamii kikimhusu mwanadada Wema Abraham Sepetu na Whozu pamoja na mwanadada Tunda Kapasino, unawashauri wasanii ambao wanaanzisha mahusiano katika swala zima la kuwa na wapenzi, unawashauri kwamba wawe na wapenzi ambao wameachana na wapenzi wao au watafute wapenzi wao wapya ili waanzishe mahusiano juu hiki ambacho kinaendelea? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more update. Ciao.